Mke wangu. Mke wangu.
Be, mume wangu. Mume wangu. Eh, mume wangu. Naona mambo ya kibao nimeletewa.
Na nazi.
Na nazi kavu hiyo.
Sasa hiyo special hiyo kabisa kwa kunipikia miogo hiyo. Manake nina njaa tumboni.
Sijali mume wangu, mimi sasa hivi tu mambo yatakuwa fresh, chap kwa tu.
Ah. Sasa tena wiva nasubiri subiria.
Wala usijali mume wangu. Sasa hivi. Haya mume wangu, pumzika.
Ah, mke wangu.
Be mume wangu.
Wapi tena?
Mume wangu, unaenda kukuna nazi?
Hebu njoo kwanza.
Unaye. Ah.
Mke wangu. Mimi nimekuita kwa maana unajua kabisa tafasiri ya kibao. Mimi nimenunua kwa niaba yako. Ukunie tu nazi hapa nyumbani hapa. Sasa ngoja tu nikwambie tafasiri yake kibao. Yaani unapochukua kibao, ukachukua na nazi ukakuna, na shingo ukaeka pembeni hivi. Yaani kama nyumbu anapokuwa msituni. Hivi kalio moja ili ukilitoa kwa nyuma kidogo, mwili ukikaa kwa hivi kidogo, mimi nasikia raha. Yaani ukweli, na mwanamke wa Kitanzania lazima ajue kukuna nazi. Sasa wewe mke wangu, unadiriki sana mambo kidigitali. Wapi na wapi? Ninachotaka mimi ukune nazi ile. Yaani nikae nifurahike mimi niko hapa na kuangalia mke wangu yule anakuna nazi. Na shingo ikiwa pembeni na yeye. Mimi kwangu burudani.
Mume wangu, mimi hizo habari za kukuna nazi siziwezi. Toka nizae mama yangu Fatuma Omari, sijawahi tu kushika nazi na kukuna au kukalia kibao cha mbuzi. Sawa? Kwanza sina matakwa hayo ya kukalia kibao cha mbuzi. Naomba unielewe. Mimi hapa nachukua hii nazi naenda kukuna pale kwa Mama Mele faster tu. Eh? Nakuja kuchuja na kuongea ile miogo nakula. Na kwanza ulisema kwanza unasikia njaa. Eh? Mume wangu. Ah, mimi hizo habari mimi siziwezi. Nitakwenda kukuna nazi, sijui fanya hivi, sijui kuweka shingo pembeni, sijui kuimba nyimbo, siwezi. Naomba tuelewane.
Sikiliza wewe nikwambie kitu. Mwanamke wa Kitanzania lazima ajue kukuna nazi. Sasa wewe unapokuja kuniletea mambo yako ya kidigitali haya, kwanza unaharibu desturi na mila za Kitanzania hapa. Wewe mwanamke gani usiojua kukaa kwenye kibao kakuna nazi mimi nikafurahi mumeo? Eh? Sheria hii wewe unaipata wapi lakini? Sasa mambo kwenda kwa Mama Mele kwa mama nani? Mimi nachotaka wewe ukune nazi pale.
Mume wangu, nimeshakwambia. Kukalia tu matako yangu kwenye kibao kukuna nazi siwezi. Kwanza sina kalio hilo la kukalia kwenye nazi, sawa? La kukalia kwenye kibao. Upo. Kwanza angalia mikono yangu. Hey! Unataka yote sugu? Eh? Inataka yote sugu? Wazungu wameturahisishia babu. Upo. Nenda na kuniwa nazi chap kwa. Tutakuja kufanya mambo yetu. Lakini masuala sijui nikae, niimbe nyimbo, sijui nifanyeje, sijui mimi siwezi. Kwanza hizo habari za kizamani. Kwani wewe wa wapi? Eh? Wewe wa wapi mwanamume wewe? Mimi siwezi hizo habari. Upo. Nipo kimjini mjini. Habari ndio hiyo. Sasa kama yote unayataka, utakuna mwenye nazi yako.
Tani kweli. Ndio nimeochiwa nazi. Sasa hapo nimeoa au nimeolewa? Sasa mwanamke yule ana kalio namna ile, eh? Nimemuoa kwa ajili ya kufanya nini? Kuja kuangalia kalio tu au kuja kufanya kazi? Hapa nitakuwa nitafuta mwanamke mwingine.